Katika taarifa zaidi kuhusu matokeo ya KCSE mwaka 2024, shule mbalimbali za upili katika eneo bunge la Lugari zinaendelea kusherekea baada ya kutia fora kutokana na matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne yaliyotangazwa na Wizara ya Elimu hapo jana. Mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno ametuandalia taarifa hii.
Shule ya upili ya kutwa ya Holy Family Musembe inajivunia kusajili mwanafunzi bora katika eneo bunge la Lugari, ambapo kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Ferdinand Musi, mwanafunzi Elvis Eshilovere alijizolea alama ya A ondoa.
Wanafunzi wawili wakiweza kupata grade ya A-. Mmoja anaitwa Elvis Echilovele, A- 77 points, na mwingine anaitwa Branon Wahisi akiwa anapata A- ya 74 points. Kumbuka shule yetu ni day school, kwa hivyo tukiwa tumeandikisha matokeo aina hiyo tunajivunia huyu Elvis Echilovele ndiye ameongoza katika Lugari constituency. Nina furaha tena kwamba tumeweza kuimprove katika mean kutoka 4.7 2023, wakati huu tumeandikisha mean ya 5.4, a deviation ya 0.7 ambayo ni positive deviation. Wanafunzi ambao wameweza kupata grade ya C plus and above kujiunga na chuo kikuu tumejaliwa wanafunzi wasichana kwa wavulana wanafunzi 33.
Shule ya upili ya wavulana ya St. Paul's Lugari imesajili matokeo ya kuridhisha. Mwalimu mkuu wa shule hii Peter Rombosi anadai matokeo hayo yameimarika mno ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma.
Tumepata alama ambazo ni za kupendeza. Imekuwa muda tangu tuwe na matokeo ya aina hiyo. Tulikuwa na wanafunzi 80 na walipata mean ya 5.5, na in 2023 walikuwa na 4.7. That is a positive deviation ya 0.8. Ingawa target yetu ilikuwa 6.3, lakini ni kama wanasema wazungu ni kwamba you aim at the sun and you land at the moon. Ni matokeo ambayo yametufurahisha kwa sababu mwaka uliotangulia wanafunzi ambao walikuwa wajiunga na chuo kikuu moja kwa moja walikuwa 13, lakini raundi hii wameshoot maradufu na kupita, ni wanafunzi 29 ambao wamepata C+ kwenda juu. Na katika matokeo yote pia unaona kwamba shule nyingi kuna alama ambayo ni ya E, sisi hatujapata E yoyote. Kwa hivyo tunajivunia hayo matokeo.
Katika shule ya upili ya wasichana ya Archbishop Njenga, jumla ya wanafunzi 177 wamepata alama za kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu, ambapo wanafunzi tatu bora shuleni humo walisajili alama ya A ondoa, sawia na shule ya upili ya Mautuma ambapo mwanafunzi wa kwanza alipata alama ya A ondoa. Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.